Watoto kwa kawaida ukiwasikiliza, ukiwaona wakicheza au wakikusimulia jambo, wanasimulia kwa sentensi fupi fupi, kwa maneno rahisi yanayoeleweka. Mara nyingi wanachanganya na vitendo kusisitiza kwamba walichokiona kilikuwa kinatokea kwa njia fulani. Kwa hiyo lugha ambayo tunaitumia kwa hawa watoto iendane na hatua zao za kukua. Mada pia tunazozifundisha, neno la Mungu ni pana sana. Kuna hii miktasari au syllabus za haya masomo ya watoto, ile imetengenezwa kwa kiwango fulani kufuatana na ngazi ambayo tungependa watoto wajenge misingi muhimu ya neno la Mungu. Kwa mfano, kuna swali la kwamba Mungu ni nani? Yukoje? Anakaa wapi? Anafanya nini? Ana tabia gani? Yale ni mambo ambayo huku mwanzo kabisa tunatakiwa kuyajenga. Lakini tunavyoendelea mbele, miaka 5 na kuendelea, nani wamehusika katika kutengeneza au kuandika neno la Mungu? Wametoa mchango gani? Ule wimbo kwa mfano ambao unawasaidia watoto kuimba vitabu vya Biblia ni wimbo mzuri sana. Ule unaonyesha kwamba Biblia sio kazi ya mtu mmoja. Kwa hiyo neno la Mungu sio kazi ya mtu mmoja. Hao waliotangulia wamejenga misingi ya neno la Mungu kwenye jamii, na sisi tuna kazi na watoto watakuwa na kazi ya kuendelea kazi hiyo ya kujenga na kuendeleza neno la Mungu katika jamii. Kwa hiyo tunapowafundisha, tufundishe kwa kufuatana na ngazi ya uwezo wa kuelewa kwao. Wanavyozidi kukua na wanavyozidi kuja Sunday school mara nyingi kwa muda, ndio wanajenga uzoefu wa neno la Mungu na wanapata maana zaidi, kwa sababu akili yao inapanuka kuweza kuhusisha matukio mbalimbali, hata tabia mbalimbali za kimungu na maisha tunayoishi au na sisi wenyewe. Kwa hiyo moja ni hiyo kwamba tunapofundisha hao watoto tunawalea wakue, na hatuwapi tu kila kitu tunachojua au kilicho kwenye Biblia. Lazima kuna mfumo, utaratibu fulani wa kufuata. Pili au tatu, mbinu tunazotumia za kuwaelimisha ziwasaidie wao wenyewe waweze kuelewa na kufurahia neno au vitendo au tabia tunazowafundisha. Iwajengee upendo wa kuona kwamba neno la Mungu ni la thamani, na kwa hiyo wakilithamini maisha yao yatabadilika na yatakuwa mazuri kwa sababu Mungu anayafuatilia. Lingine ambalo tunatakiwa tuangalie ni kwamba tunapowafundisha hao watoto, zile zana tunazotumia, vitabu, picha, michoro na vitu vinginevyo, viwe vinaleta maana kamili. Nimekuwa nafuatilia kwenye gazeti la Upendo, kuna wakati wanachagua kutoa historia za watu fulani. Sasa hivi ni Daudi anaendelea na ameendelea kwa muda mrefu. Kulikuwepo na wakati walikuwa wanamtoa Goliath, wakati mwingine walimtoa Samson na kadhalika. Sasa huko tunaweza kuangalia ile michoro na jinsi ambavyo ile habari inajenga ya huduma na utawala wa Mfalme Daudi na Mungu alivyokuwa katikati ya huo ufalme katika nyakati zote zile. Kwa hiyo tuangalie vile vifaa, zana tunazotumia ziweze Kutoa maana kamili kwa watoto. Swali la kuwapenda watoto hilo ni ngazi zote kutoka mwanzo mpaka mwisho. Mwalimu, haijalishi ni mtoto mdogo au mkubwa, wote wanahitaji tukae nao kwa upendo. Mwalimu, uzoefu wangu ni kwamba ana maisha yake, wakati mwingine ana changamoto zake mwenyewe. Sasa unapokwenda kushughulika na hao watoto, hizo changamoto muombe Mungu uziache nyumbani. Walimu wengine kama ilivyoelezwa, anakuja amekasirika kabisa, uso umekunjamana, wakati Methali inatuambia uso wa furaha uchangamsha, moyo wa furaha uchangamsha uso. Methali inatuambia hivyo. Kwa hiyo kuchangamka kwako na kwangu mbele za watu na mbele za watoto inatokana na jinsi hisia iliyoko ndani yako na mimi. Kwa hiyo tukiwa na watoto, watoto mara nyingi ni watu wachangamfu sana. Mimi nimekwisha kaa na watoto, nimewafundisha Sunday school miaka mingi huko. Sasa nimekuja nimesoma mambo yao, maisha yao, wanavyokuwa na wanavyojifunza. Nimefundisha na hao wa sekondari, nilikushafundisha kwa muda. Chuo kikuu ndio kabisa. Watoto wadogo ndio ulimwengu ambao kweli ukijiachia, ukinyenyekea, ukashuka, utajikuta wakati wote una furaha, hata kama ulikuwa na huzuni ya namna gani. Ukikaa na watoto wadogo kwa muda tu kidogo, utachangamka tu. Kwa hiyo mwalimu alisisitiza sana swali la kuchangamka. Sio kuchangamka uso. Uso hauwezi kuchangamka wenyewe, lazima uwe moyo wenye furaha. Lazima. Methali inatuambia lazima. Kama moyo una furaha, uso hauwezi kuchangamka. Utafika mahali tu hujajaribu kucheka, lakini kucheka hutachekeka, utakuta umerudi vile vile. Utakuta umenuna tu au sura yako haivutii. Sasa watoto wadogo, mimi nilijifunza kwa watoto wadogo, hata wanafunzi wangu ninapoingia darasani, watoto university mara nyingi walimu hawasalimii, sijui wengine labda wachache, lakini mimi nilijifunza kwamba wakati wote salimia watoto, wanafunzi na nani, mtu yeyote unayekaa naye msalimie. Huo ni mwanzo. Kwa hiyo unakuja unasalimia, good morning class, wanakaa kimya. Good morning class, good morning sir. Bado hiyo sio good morning. Good morning class, good morning sir. Alright. Mnaanza sasa mazungumzo. Sasa watoto wao ndivyo walivyo. Pale wanaambiwa watoto, huwa mnawasikiliza sio? Pale hapa kanisani hapa hamwasikilizi wanapo watoto wanaambiwa njooni mkatuimbie. Watoto wazima, wazima. Watoto wazima, wazima, tuko imara kwa jina la Yesu. Tena watoto wazima. Wanasema sauti zinatoka na wanakuja wamechangamka. Na pale mbele wakisimama pale huwezi kujua kwamba kuna mtoto ametoka kwenye mazingira ambayo sio mazuri. Watu wanachangamka, wanakimbizana, wanafinyana, wanasukumana, wanafanya nini. Mimi huwa nakaa pale mbele kidogo. Huwa nafurahia sana ninapoangalia. Nasema ulimwengu wa utoto ni ulimwengu mmoja mzuri sana. Bahati mbaya tu Mungu hakutupa mazingira yanayofanana. Lakini ulimwengu wa watoto, watoto ukiwaonyesha uchangamfu na ukaonyesha unawapenda na unaonyesha kwa kuwapenda jinsi tu wewe mwenyewe unavyokaa nao, unavyowauliza maswali, unavyowasaidia kujibu, unavyowaelekeza wafanye kitu gani. Wale ukienda nao hivyo watachangamka, na ukiingia tu wanapata majaribu ya kuambia karibu mwalimu. Kuna hizi shule za awali, huwa kuna shule nyingine ukiingia tu shikamo mwalimu, vitoto vinasimama saizi ndogo, Nasimama, shikamoo mwalimu, naona marahaba watoto wazuri, hamjambo? Hatujambo. Mwalimu akiingia, habari zenu watoto, tayari msingi umeshakuwa lala, haichangamki tena. Lakini ukianza kwa uchangamfu inachangamka. Kwa hiyo jua kwamba hawa watoto kwa kweli ni wachangamfu, wako active, wako tayari kufanya vitu. Kwa hiyo hiyo tulikumbuke sana, linaenda na jinsi watoto wanavyokuwa. Lingine ni kushirikiana juu ya maendeleo ya hao watoto, kukua, kuelewa kwao na wale wanaowalea. Mara nyingine sio vibaya ukamtafuta mlezi wa mtoto ukamuuliza, ukamweleza kitu ulichokushakiona, tabia uliyokushaiona darasani kule, alafu mzazi akakufungulia kwamba mtoto wake yukoje. Mwalimu pale aliulizwa kwamba kwenye naweza kuwa na mtoto darasani au watoto ambao wana tatizo la kuelewa, udumavu wa kiakili labda. Sasa sio udumavu wa kiakili tu, kuna mwingine au wengine wana matatizo ya kunani ya viungo vya mwili kutembea, wengine wana matatizo ya mikono, wengine wana matatizo ya macho, wengine wana matatizo ya masikio, wengine wana matatizo tu ya ugumu wa maisha. Hawezi kukaa akajisikia kwamba ana amani au furaha hata kidogo. Kwa hiyo ukisha utawaona wachache. Ukiwaona wale wachache, tumia ujuzi ya kwamba watoto wanakuwa wanabadilika. Kwa hiyo ufuatilie ili utakachokiona uweze kuunganisha na mzazi, mkae pamoja, mshauriane. Hao watoto tunawalea. Baada ya hapo muda wa saa 1 2 wanaenda nyumbani, wako kule wakati wote. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuunganisha kile tunachofanya na kinachoendelea nyumbani kwa watoto. La mwisho, manake niliamua kwamba sitafuata hicho nilikuwa nimeandika. La mwisho ni kwamba kama mwalimu alivyoeleza, kama mchungaji alivyosisitiza, tusisitize neno la Mungu kila wakati, katika mazingira ya kukata tamaa, katika mazingira ya kuhuzunika, hata katika mazingira ya kufurahi, tuwaonyeshe watoto kwamba huyu Mungu wetu ni Mungu anayejali, ni Mungu anayetupa uzima, anayetupa afya, ndiye anatulinda kutokana na mambo mbalimbali, ndiye anatupa mahitaji ya kila siku. Kwa hiyo ni vizuri tuendelee kusikiliza neno lake, kujifunza, kulitii na kuendelea kumuomba atupe nguvu ya kuelewa anachotaka au yaliyo mapenzi yake zaidi. Na huku kuelewa lazima bila kuvurugika kuende na mpangilio fulani. Kama ni wadogo tuwafundishe yale yanayolingana na udogo wao. Kama ni wastani, umri wa kati na uwezo wa kati wa kuelewa, tuwafundishe yale yanayolingana nao. Wale walio juu nao tunaendelea kupanda ngazi hivyo hivyo. La mwisho, wewe kama mwalimu wa watoto na mimi kama mwalimu wa watoto, wewe na mimi kama walezi wa watoto, tuna jukumu la kuhakikisha tunawaweka katika mazingira yaliyo salama. Na mazingira yaliyo salama Sio kwamba unatembea naye kule nje, lakini una mtoto apate picha kwamba kuna mambo ya hatari au hatarishi katika maisha yake, kuna mambo yaliyo salama katika maisha yake. Na hayo mambo ya usalama yanahusu usalama wa kimwili, yanahusu usalama wa kiakili, yanahusu usalama wa mahusiano kijamii. Hatuishi kama visiwa, kila mtu anaishi na mtu mwingine. Katika familia kuna watoto wengine, kuna na watu wazima na kadhalika. Katika jamii, katika darasa, hivyo hivyo. Halafu lazima pia hiyo inahusu pia hisia. Watoto tuwasaidie waweze kuangalia mambo yanayo, tabia zinazokubalika, mojawapo ikiwa kuendelea kumpenda, kumwomba na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye anayesimamia maisha yetu. Kwa hiyo huu usalama uko wa kiroho pia, upande wa kiroho watoto waone kwamba Mungu ni ngome na ngao ya maisha yao, kama alivyo ngome na ngao ya maisha yetu sisi watu wazima. Naomba tumalizie hapo, muda sio rafiki. Asanteni. Kwenye karatasi yangu, na sijui kama wameipata Nimetoa maelezo mafupi tu kama ya jumla kidogo. Lengo langu lilikuwa ni kwamba wewe uweze kufafanua saikolojia ya watoto wa shule ya Jumapili, kwamba mambo ya tabia zao, matendo yao, mambo ya hisia zao, mambo ya mtizamo au mwelekeo wao, na mambo ya fikra zao kiakili. Uelewe ni mtoto ni mtu wa namna gani. Ya pili, kutafakari uhusiano uliopo kati ya saikolojia na makuzi ya watoto. Tumekwisha husisha tayari kwamba mtoto anavyokuwa anabadilika tabia, anajifunza, anakuwa na uwezo wa kujifunza mambo mengi, na anakuwa na uwezo pia wa kutafakari mambo mbalimbali na kufanya maamuzi ya aina mbalimbali. Hiyo nayo. Alafu tatu, kuchambua uhusiano uliopo kati ya makuzi watoto na uelewa wao, ili linaingia katika mtoto anaelewaje au ataelewaje neno la Mungu anapofundishwa. Unaangalia mambo mbalimbali. Alafu mwisho, kubuni mbinu za kujengea watoto misingi ya kiimani kutoka kwenye familia, kutoka shule ya Jumapili na siku ya, na jamii anayoishi. Alafu mwalimu atambue sifa za mwalimu wa watoto wadogo. Nafikiri hilo limerudiwa mara kadhaa. Kwa hiyo nilipoandika mimi pia nilijua kwamba kuna mwalimu ya mengine, lakini lengo liwe ni hilo. Asanteni. Nakaribisha maswali.
Tuwashikeni kwanza afu tutakaribisha maswali. Tusimame kidogo jamani. Tukiwa kwenye semina tusikae sana, miguu inavimba.
Hiyo si ya watoto hiyo. Asanteni sana kwa wabariki.
Kama kuna swali, maswali tunakaribisha maswali kwenye mada hii ya makuzi ya mtoto.
Maswali mawili.
Mbili. Profesa ameruhusu maswali mawili. Karibuni.
Asante Prof. Tunafurahi kwa somo zuri la ufafanuzi zaidi kwa watoto wadogo.
Nadhani wengi hatuwaelewi. Sisi tunaofundisha madarasa ya watoto wa kati na ya juu pengine ni wadhaifu zaidi kwa watoto wadogo. Kwa hiyo tumepata kitu. Mimi nilikuwa nina ombi tu kwako. Tunakutana na watoto wa aina mbalimbali kama tulivyojifunza kwa upande wa saikolojia. Kwa kuwa hatuna elimu hiyo ya kisaikolojia ya undani na kuweza kumdadisi sana mtoto kwa utaratibu fulani ili aweze kusema au kujiachia. Ngesha sisi kama walimu tukiona tuna mtoto ana changamoto tuweze kulisti majina kwa kadri ambavyo unaweza kupata muda, basi upate nafasi ya kukaa nao na kusema nao, iwe labda siku ya Jumamosi utengewe muda au siku fulani, ili kuwasaidia wale watoto, na hasa walimu wakishirikiana na mzazi, alafu waweze kukushirikisha. Mimi naamini kanisa utalisaidia zaidi, kwa sababu hatufanani katika elimu hiyo. Hilo ni wazo tu na pendekezo kwako.